Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa kuwa uyaone, kuwa uyaone.
Leo nimekumbuka maisha yangu ya zamani.
Kibo ni Mangwela, mwanaume wa Domu Idodomia. Leo nimekumbuka maisha yangu ya nyumbani, nilipokuwa mtoto sikufikiria mambo mengi, nilipokuwa kwa baba sikufikiria mambo mengi, kila kitu nilifanyiwa na wazazi wangu, mahitaji yote yalitimizwa na baba na mama.
Swali ni kwamba kuwa uyaone manini? Kuwa uyaone magorofa, kuwa uyaone maisha mapya ya mahusiano, kuwa uyaone maisha ya elimu na kugraduate mavioni huko, kuwa uyaone magari ya mjomba wako, ama kuwa uzione mali za baba yako. Maisha yako hivyo, kuwa uyaone. Leo moja ya vitu ambavyo vinanifanya nikusogezee hii habari ni vitu vya kusikitisha, lakini ambavyo vinakufanya ujifunze jambo. Unaambiwa maisha ya binti kiziwi yamefungua a new chapter 2020 mara baada ya binti kiziwi kuachiwa kutoka kifungoni nchini China, ambapo aliweza kuwekwa ndani kwa zaidi ya miaka 7, na kwa mjibu wa kile ambacho amekizungumza ni kwamba amekaa kifungoni kwa muda ambao ni takribani miaka 8 ambayo imepita. Leo 2020 ikiwa anautafuta mwaka wa 9 tokea amekaa kule, lakini leo akiwa ulaiani kama mimi na wewe ambao tuna tune in hapa HBTV. Mimi nina stori zote kamili kuhusiana na kile ambacho yeye amekiongea. Ningesema wacha nizisogeze karibu zaidi na masikio yako ili uweze kupata detail kwa undani zaidi, tofauti na exclusive ambavyo ningeileta kupitia hapa HBTV. Sasa mi naomba tuungane tu, yani give me your time, I give me my news, tuweze kusikia kile ambacho anakiongea binti kiziwi. Ikiwa ni kwa kipindi cha miaka ipatayo 7, binti kiziwi ameisha katika maisha so ameishi bwana ameishi katika maisha ya gereza, maisha ya kifungoni, akiwa ni mmoja kati ya wafungwa waliofungwa kwenye magereza ambayo yalikuwa yanapatikana kule nchini China. Na kwa mjibu wa kile ambacho anakizungumza yeye mwenyewe, anakuambia kwamba ameishi maisha ambayo hakuwahi kuyategemea, eti kisa shortcut. Na miongoni mwa vitu ambavyo anaweza akasimama na kuvipinga ni pale anaposikia mtu anasema ebu tutafute shortcut ya maisha ili tuweze kutusua na kuyapata maisha mazuri ambayo wote tumekuwa tukiyahitaji maishani mwetu. Binti Kiziwi anakuambia moja ya vitu ambavyo hatokuja kuvisahau ni pale alipokuwa amebebwa na gari na kusokomezwa moja kwa moja mpaka gereza ya ndani ndani huko China, ambapo ilibidi aweze kukaa huko kwa ajili ya kusubiri hukumu yake ya kesi ambayo ilikuwa inamkabili. Kwa mjibu wa kile ambacho binti Kiziwi anakiongea, inasemekana ya kwamba moja ya vitu vikubwa zaidi ambavyo aliwahi kukutana navyo ni kukutana na maisha ya wafungwa kutokea nchi za ughaibuni, ambapo alipokuwa amefungwa kulikuwa kuna wafungwa wengi takriban nchi zote ambazo wewe umewahi kuzisikia Maishani mwako. Kuna wale ambao walikuwa ni weusi ti, kuna wale ambao walikuwa ni weupe ta, kuna wale ambao walikuwa wana rangi fulani hivi ambazo tunaweza tukasema ni rangi za watu kutokea bara la Ulaya na wale ambao walikuwa wanatokea katika bara la Amerika. Amekutana na watu wa aina nyingi, wote wakiwa wamewekwa pale gerezani kutokana na makosa mbalimbali, likiwemo kosa la yeye mwenyewe ambalo lilimfanya asokomekwe ndani. Kwa wale ambao labda huenda hawafahamu, Binti Kiziwi alikamatwa kutokana na kosa la uuzaji wa madawa. Sasa kwa mjibu wa kile ambacho yeye anakizungumza, haweki wazi yalikuwa ni madawa ya aina gani, lakini inasemekana na inajulikana kwa walio wengi ya kwamba alishikiliwa kutokana na tatizo la uuzaji wa madawa ya kulevya. HAS_BILLION, nimepata hii airtime kanibidi niwasogezee hii story kamili ili muweze kufahamu. Kipindi ambacho Binti Kiziwi alikuwa ameshikwa na kupelekwa kwenye kifungo ambacho amekitumikia hadi kuweza kukimaliza, alikuwa tayari amejaliwa kuwa na moja kati ya damu zake halali kabisa. Alijaliwa kuwa na mtoto ambaye alimwacha akiwa ni mchanga kabisa, na sasa hivi ni kidume ambaye inasemekana amefanikiwa kuweza kufikia hatua ya kusoma elimu ya shule ya msingi. Na kwa mjibu wa kile ambacho anakielezea yeye mwenyewe, Binti Kiziwi anasema kwamba moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinamuumiza kipindi yupo kifungoni ilikuwa ni juu ya namna ambavyo ataishi bila uwepo wa damu yake. Yaani alikuwa anatamani kuhakikisha anaiona damu yake ambaye ni mtoto wake halali kabisa ambaye amejaaliwa kuwa naye. So Binti Kiziwi alikuwa anahangaika kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu anamwachia neema ambayo itamwezesha yeye kuweza kurudi tena nyumbani na kuiona familia yake. Lakini kipindi ambacho Binti Kiziwi alikuwa anatokea Tanzania na kuelekea kule China ni kipindi ambacho alikuwa ameshaachana na maisha ya mahusiano ambayo alikuwa nayo na Hussein Machozi. Na Hussein Machozi anathibitisha hilo ya kwamba walikuwa hawako tena kwenye maisha ya mahusiano ya ndoa kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma, lakini walikuwa ni washikaji, wana ukaribu wa karibu, walikuwa wanafanya mambo mengine mengi kama marafiki na maisha yalikuwa yanaendelea kwa namna kama hiyo. Kwa mjibu wa kile ambacho yeye anakiripoti live hapa ndani ya HB Media ni kwamba nilikuwa ninajuta sana, kwa nini niliitafuta shortcut? Kwa nini nilijiingiza kwenye hii biashara? Hakika ilikuwa ni biashara tamu, baadaye ikaleta uchungu ambao hauelezeki tena. Miongoni mwa vitu ambavyo Binti Kiziwi alikuwa anasimulia, akawa anaelekeza ni kwa namna gani ambavyo maisha yalikuwa ni magumu zaidi kule gerezani. Lakini kwa kila ambacho labda wewe unaweza ukawa haufahamu kabisa ni kuhusiana na magereza yanayopatikana nchini China. Kwa mjibu wa kile ambacho Binti Kiziwi anakisimulia, anakwambia magereza ya China yamejaaliwa kuwa na mfumo wa kiteknolojia kidogo tofauti na magereza ya Tanzania. Yaani kule kuna vyombo vya habari, unapata airtime ya kuweza kusikiliza nini ambacho kinaendelea. Kwa mjibu wa kile ambacho amekuwa kikizungumza, anakwambia kuwa Binti Kiziwi alikuwa anapata airtime ya kuweza kusikiliza nyimbo za hapa nchini Tanzania, na nyimbo nyingi ambazo alikuwa anazisikiliza zilikuwa ni nyimbo za Diamond Platnumz, nyimbo ambazo zilikuwa ye mwenyewe anaziomba na Watanzania wengine pia ambao wapo kule walikuwa wanaziomba. Na ambalo huenda maybe hamlifahamu ni kwamba gereza ambalo alikuwa anakaa yeye, kuna Watanzania lukuki ambao inasemekana walikuwa wamefungwa pamoja na yeye, lakini ndio hivyo wanakuwa hawafahamiki. Wengi tulimfahamu kwa sababu alikuwa tayari yuko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna wengi ambao hawafahamiki kwa sababu hawakuipa mitandao ya kijamii airtime, lakini ni watu ambao wamekuwa wakifahamika pia kwenye familia zao.
Zeddy Anto amefunguka na kueleza namna ambavyo alikuwa anampenda Binti Kiziwi. Yaani kitendo tu cha Binti Kiziwi kutoka gerezani ameachia nyimbo ambao ni moja kati ya wimbo ambao nimeusikiliza nikagundua ni wimbo ambao ni mzuri tu, na yeye ameachia hivyo kutokana na namna ambavyo Binti Kiziwi alikuwa amesisitiza. Kitu ambacho unaweza ukawa ukifahamu ni kwamba wafungwa wa magereza ya wenzetu huko China wakiwa kule kifungoni huwa wanapatiwa mafunzo. Yeye aliweza kusomea masuala ya public relationship na management, akajifunza masomo ya cherehani na masomo mengine mengi ambayo yalikuwa yanatolewa gerezani pale. Kwa kipindi cha miaka 8 walikuwa wanafundishwa namna ambavyo wanaweza wakaja wakajitegemea pale ambapo watakuwa wamerudi uraiani. Na moja kati ya vitu ambavyo inabidi ufahamu tu ni kwamba moja ya vitu ambavyo alijifunza na yeye ilikuwa ni hayo masuala ya utumishi pamoja na kutengeneza ama kushona nguo kwa kutumia cherehani. Ni baadhi ya maisha ambayo Binti Kiziwi ameyapitia. HAS_BILLION ikanibidi kusogezea live kupitia hapa ndani ya HBTV ili uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea, na moja kwa moja ni kufahamisha kwamba pia walipata airtime ya kuweza kusikiliza nyimbo za wale ambao walikuwa wanaishi nchini Tanzania na ni wasanii wakubwa ambao wewe umekuwa ukiwasikia kila inapoitwa leo. Lakini pia Binti Kiziwi ametusisitiza wazi ya kwamba wakiwa gerezani mara nyingi wanapata airtime ya kuweza kuwasiliana na watu wao wa nyumbani. Namna ambavyo wanakuwa wanawasiliana kwa upande wao, wanakuwa wanatumia njia ya barua kama njia ya mawasiliano. Yaani anaandika barua kutokea China kuja mpaka Tanzania, barua inaifikia familia yake na sehemu ambapo anatamani. Ikishafikia hapo inarudi tena kule gerezani na anaipokea. Yanakuwa ni kama mawasiliano ambayo tumeyafanya shule ya msingi sisi, wewe, huenda na watu wengine ambao wamefanya hivyo. Lakini hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wake anaelezea namna ambavyo alikuwa anawasiliana na familia yake. Na kitu ambacho pia ningetamani ukikumbuke ni kwamba kuna barua ambayo ilishawahi kutumwa kwenye chombo cha habari hapa nchini Tanzania, na ile barua iliandikwa na Jack, moja kati ya wapenzi ambao waliingia kwenye mahusiano na Juma Jux aka Jux the African Boy, ambaye amekuwa ni mwimbaji wa mziki wa R&B na anakubalika sana nchini Tanzania. So yeye pia aliwahi kutuma barua kwa Watanzania. Barua ikaenda mpaka kwenye chombo cha habari ambacho alikirenga na kisha ikasomwa wana HAS_BILLION wote wakapata airtime ya kuweza kusikia. Pia ilikuwa ni njia mojawapo kumbe ambayo inatumiwa na watu wote wanaopatikana gerezani nchini China. So hivyo ndivyo ambavyo maisha ya Binti Kiziwi yalikuwa, na ndivyo ambavyo maisha ya Watanzania wengine ambao wanaishi gerezani kule yako. Lakini na kusisitiza, Binti Kiziwi anakuambia shortcut siyo maisha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.